Place guys, this is the place where these children are sleeping, and if you can keenly look at this place, I think hizi ni za nani? Ni za yule aliacha shule.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Yeah, basi mwanche omorigereria nane gokwania ande onsi ase otorigetie korwa chinsa ndoche ng'a chiakegoroba ase chinsa echi ndoche ng'a bono chiagorobire chinsa chiachire kegima kegima naende twatarire mpaka ase aya akorokwa amarieta gete are funny funny, lakini uzuri tuko na mama hapa nonya tore na omong'ina iga iga nanyare gotoeresa naki aa ngai tore naende challenges kidogo kidogo ase chifamiri chinyinge nchiana kobora so noo tore aiga nabo okorigereria mazingira jinsi ambavyo wanavyokaa, jinsi ambavyo yalivyo, alafu watoto wadogo hapa na mama pia naona kama kuna shida ugonjwa kidogo, alafu pia maskini kidogo. So tutaguzia guzia baadhi ya mambo tuone jinsi ambavyo yalivyo, alafu wewe mwenyewe you wanna make your own judgment, na pia utaona yale mapungufu ambayo tuko nayo. Ikifikia mara ambapo unaona kwamba hapa nahitaji kunyosha mkono, basi itaweza kuwa vizuri. Mami, Kiswahili uko sawa mu Kigusii urakwana? Kegusii.
Kegusii ngokwana.
Ose Kiswahili okay. Sawa sawa, naki ore komarita?
Inche, Eunice Monyangi nkorokwa.
Eunice Monyangi. Okay, noo nkabwo.
Noo nkabwane.
Okay. Asa naki akorokwa?
Aa Mugumo.
Mugumo. Mugumo ere ime ya arari?
Ere ime ya Magenche igaa.
Magenche. Okay, Magenche I think nere emanyekanete. Omwana naki agosoma rigoka ng'a aigwete egento tokwana. Ke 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 ke. Eh? Anchete abanto eh? Buya sana. Bono aiga ase tore nkabwo, abana nabao?
Abana ee nabane.
Oo, noria onde?
Oyo noyo bwenyaroka oria onde ore oyone.
Oo, oyo noyo bwenyaroka, oria onde nere ore oyoo. Okay, naki indi gwachagete gotwara eshida eye ya emioro?
Yarandire nang'e emiaka ebere.
2 years. Naki okoigwa?
Nabo nkoigwa ngocha naigwa ngwatigwe ebinto ekerito ekero nkobogoria nyigwe egekuba igaa gochia omogongo bobe.
Okay, ebinto ogocha kobogoria ebinge?
Ekero nkobogoria buna amache aya, ngochia roche, ne chinko nsibe chindito.
Okay, kwana kwana nyagetari?
Nyagetari ngochia inde.
Naki bagotebia?
Ebantebia tintakeire korusiwa.
Otakeire kobarwa?
Eeh ndusiwe.
Orusiwe? Bagotebia chibesa erenga?
Chibesa bantebeti korwa erio chiarabeire.
Erenga bagotebia?
Bantebeti elifu 10 ekero bantebeti.
10,000. Okay, ere onyare korusiwa. Ng'ai bagotebetie okogenda oruserigwe?
Etown.
Okay, bono korwa erio mpaka bono nkwana konyora 10,000 echio?
Yaya.
Nki ocha gwakora?
Inche timbwati biasara binde nkaa nkobera nkorema.
Igo naye okorema ekebarua ogocha gwakora gose ebinto biago okorema rema igaa kwanyora endagera?
Ekebarua.
Igo na ekebarua. So oroche ng'a ase obogima bwao kana kana botanyore chiribu echio onyare kobwenerigwa?
Nabo chimborete tinkonyora rahisi.
Okay. So ekero gwachire ekibarua kwanyorire ebesa yao, mono mono ninki ogocha gwashughulikera?
Ngosugurikera kogora endagera ya nyomba na ebinto bimiseti bike bike na esukuru.
Okay, omwaka nki ocha gokorera?
Nonya nere tabwati gasi agokora isiko are.
Okay, nyomba aro naki momenyete abana mbarenge obwate?
Abana mbwate nsita.
Sita. Oyo nere omokogoti oria onde gwateba? Okay, abana nkoenda bare esukuru?
Abaye ngochia bare otatiga bagochia baraserigwe buna bono ne chibesa atomire.
Oh, igo buna oria orarire ne chibesa atomire? Okay, na abande?
Esukuru bare.
Abande esukuru bare. Igo barabwo nobaakanerete chibesa?
Ngochia bare igo.
Okay. Haya, sasa basi, mpenzi mtazamaji, ndo hali ya hapa. Sijui kama umetupata, sijui kama ni wote ambao wanatazama channel yetu ambao wanapata hii lugha ya Ekegusii, lakini imebidi tuongee kwa sababu ya hali ya mama hapa. Si kote ambako tunafanikiwa kwamba yule ambaye tunataini anaweza kaongea Kiswahili, lakini niko hapa kwa sababu yako because I have to tell you ni nini ambacho tumeweza kuongea. Mama amekuwa mgonjwa like 2 years ago. Kuna hicho kitu ambacho kimemea hapa kwa moyo and at times akifanya kazi ama akibeba kitu anasikia maumivu. She was told to look for 10,000 peke yake ili apate kutolewa, but that time I think it was around 2 years ago. Up to now I think they must gone, and maybe if she may go back to the hospital anaweza kuwa kwamba pesa ambayo inahitajika ni zaidi. I don't know if you know this thing, wale ambao ni marafiki zetu na ni madaktari, I don't know whether you know this kind of problem and the consequence, and at the end of the day it wanna cause what unto our life. So kwa wale ambao ni madaktari, kwa wale ambao labda umekuwa na mtu wa kwenyu ambaye labda amekuwa na huo ugonjwa, you know how it is serious. So aliambiwa atafute shilingi 10,000 by then ili apate kufanyiwa upasuaji, labda atolewe, lakini since then hajawahi fanikiwa kupata hizo 10,000. Shida na chanzo cha kutopata hiyo pesa ni nini? Umaskini. She only depends on kibarua, afanye kibarua cha siku apate chake, anunue chakula, labda ingine agharamie watoto. Papa pale ni mkongwe naye miaka imeenda, so ni matatizo juu ya matatizo. So she is here and tumekuja kwa sababu ya kutaka kujua kwamba maisha yake yako vipi kwa sasa. Hayo ndiyo ambayo anaweza akaeleza kwa sasa. Na tutaka tuingie ndani tuone kwamba katika mazingira haya wanakaa katika miaka hii, hii nyumba, hata hii nyumba ya nyasi, how many or how long will they stay in this house, ikiwa kwamba hiyo 10,000 imekosa ya kuweza kununua madawa ama ya kwenda kufanyia operation. Basi maisha yao kesho, kesho kutwa yataweza kubadilika jinsi ambavyo wanavyoishi kwenye nyumba hii ya nyasi na watoto wote sita. Mami, tunaweza ingia ndani tuone jinsi ambavyo mnakaa?
Eh, mtaingia.
Okay, basi tutaingia ndani, mpenzi mtazamaji, tutakupeleka ndani tupate kuingia ndani, tupate kuona mazingira ya ndani jinsi ambavyo yalivyo, then wanna make our conclusion. Na wewe ukiwa pale, mpenzi mtazamaji ambaye unatutazama all the time, unaweza ukasema kwamba hapa ni hiki na hiki ambacho kinahitajika kufanya. Wacha nikupeleke ndani. Alright, basi tuko ndani ya nyumba na I think this their sitting room, na ukiangalia juu kuna wakitangi, I think ikinyesha mvua ndani inanyesha. So I really don't know where they sleep, all of them. I think she has a number of six children. Ndo tunaingia tuone kwamba mazingira ya hapa ndani yanakaa vipi. Yule msichana wako alienda wapi? Yeah, basi okay, this is their bedroom, huh? Hii ndio bedroom yao. Bami, nani analala hapa? Eh, ni nyinyi? Wewe na bwanako? Oh, na kwa magunia kuna nini? Pale ni nguo meka. Nguo zenu za kuvaa. Okay. So hii ndio mattress mko nayo? Ah, okay. Na hizi ni nguo zenu? Zo ni nguo za baba ama na zako pia? Okay. Naona mko na mabati. Naona mko na mabati.
Hii mabati iko mbili yenye iko hapa juu.
Iko mbili. Mlinunua lini?
Nilinunua imekaa karibu miezi 3.
Ulikuwa na plani ya kufanya nini?
Nilikuwa nataka nitafute nikuje kutengenezea nyumba.
Lakini sasa ikakosa pesa. Imekaa miaka mingapi?
Miaka 2.
Miaka 2 kama iko hapa juu. So iko, naona iko ngapi? Tatu ama mbili?
Tatu.
Oh, hii ulitoa pesa wapi kununua?
Nilikuwa ninaendanga kibarua vile ninafanya hivi.
Ikatosha kununua mabati. Okay, ndoto yako itakuja kutimia siku moja. That's what I believe. Ni aje madamu? How are you? Unaitwaje?
Luzia.
Luzia. Mtoto ni wako?
Hapana.
Ni wa nani?
Si zangu.
Oh, ni wa dadako? Oh. Aha, na yule mwingine ni wa mamu?
Mm.
Oh, wewe unasoma?
Mm.
Darasa la ngapi?
Form 1.
Form 1. Wapi?
Mobila.
Okay. Kwa sasa umefukuzwa ma?
Nimefukuzwa.
Ulifukuzwa lini?
Nimemaliza mwaka mmoja.
Umemaliza?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja nje.
Mm.
So ulifukuzwa ukaacha shule? Ama pesa ikakosa, ikipatikana utarudi?
Mm.
So ulienda ukasoma soma kidogo alafu ukafukuzwa tu hivyo ukakaa nyumbani.
Mm.
Mami, hukupata pesa ya kumrudisha shule?
Yaani pesa ilikosa nikamwacha.
Eh.
Mm.
Sasa hivyo ameacha masomo?
Nitatafuta tena nimrudishe.
Lakini amemaliza mwaka mmoja tangu afukuzwe.
Eh.
Ulikuwa unalipa pesa ngapi?
Pesa.
Eh.
Nilikuwa ninatoanga pesa ya mahindi.
Ah, ulikuwa unalipa pesa ngapi shule? Walikuwa wanakuitisha pesa ngapi? Hizo ambazo hukupata mpaka anakoingi mpaka sasa hivi.
Siku hiyo walinifukusha.
Eh.
Walimfukusha.
Eh.
Nilikuwa ninatoa pesa shilingi 4,000.
Nne, 5,000 ndizo ulikuwa unamlipia.
Tano.
Sasa alipofukuzwa ulikosa hiyo 5,000.
Eh.
Sasa anakaa nje mpaka sasa hivi.
Mm.
Mungu atafungua njia. Okay?
Mm.
Hilo mwingine nani analala?
Gani? Hilo.
Kuna ingine hapa.
Hiyo ni jikoni.
Hii ni jikoni. Oh, sasa hawa watoto wanalala wapi?
Wanalala upande ule wa huko.
Kuna nyumba ingine?
Nyumba ile ya nyumba.
Oh. Okay, hebu tuingie. Oh, hii ndio kitchen. Wapi masufuria?
Masufuria ndio hii iko hapa.
Oh. Nyaundi MP wa Machoge bora. Huyu ndiye alichaguliwa?
Hakuchukua.
Hakuchukua? Oh my God. Okay. Nani alichukua?
Ni Wang'amba alichukua.
Eh?
Huyo Omondi.
Omondi. Oh, that's fine. That's fine. Mpenzi mtazamaji, tunapekua pekua nyumba hii tuangalie, kwa sababu wakati ambapo tunaingia mahali tunapekua vyote tupate kuangalia. So these are the sufurias, these are the things they use. So na hizo zingine ndo zinguo. At times unakuta mtu anaweza kuja akachokora chokora akapata ile ambayo anavaa. So ukiona hivyo usione kama ni dump site. Those are the clothes ambazo wanavaa. Wacha tuangalie where the ladies are. Watoto wengine wanalala. Ni aje? Ni familia ya watoto sita and this is where the ladies are sleeping, ama watoto ambao at least wako kubwa kiasi. Msichana mmoja na mtoto mwingine alifukuzwa shule, yuko nje. So ndo hali. Acha nikupeleke ndani uone mahala ambapo wasichana wanalala. Okay, now this is the place guys. This is the place where these children are sleeping. And if you can keenly look at this place, I think hizi ni za nani? Ni za yule aliacha shule?
Ni za huyo mwenye amekaa hapo mdogo.
Oh, ni za huyo mdogo. Si hata hii kagunia naona hata hii ya kubeba bag ya kubeba nini kama imechoka. Okay, so nani analala hapa?
Ni watoto
Wangapi?
Wawili.
Wawili. Okay. Hawana mattress?
Hawana.
Eh?
Hawana.
Mami. Wanalalia hizi? So hivi ndivyo wanalala. Okay. Okay, wangapi?
Watatu.
Watatu ndo wanalala hapa. Na hii ndo neti yao.
Mm.
Na wapatange homa.
Mm.
Mungu ni mzuri. Na hapa nani?
Na hapo ni wawili wanalala.
Oh. Okay. Okay, guys. It's just similar with the other one ambayo tumeangalia. So mazingira ndo hayo, that's where they are living, that's where they are sleeping. Tunakosa maneno ya kusema but hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sasa so tutoke. Na hapa pia kuna huyu jamaa mlimpenda sana. Eh? Alipita hapa akawapatia hizi karatasi. Eh?
Yeah, mpenzi mtazamaji, kutokana na utafiti wetu kujaribu kuangalia mazingira haya, hivyo ndivyo hii familia inakaa. Niseme nini? Nitakosa maneno ya kusema. Hali ya umasikini, umasikini ni kitu kibaya, but that's how they are living. Okay, now what I can do, I don't know kama mama ako na simu, namba ya simu. Mami, uko na simu? My God. Nancy, hawa watu hawana simu. Yeah, basi mpenzi mtazamaji, mama ametafuta simu yake kama ilikuwa ndani ya nguo hajaipata, na pia simu yake imezima. So we really doubt if you can call this family. If you have any kind of support, it is very difficult for you to help them because at the time unapiga simu wanaitrace mpaka kuipata imekuwa kibarua. So mom, she's here, but all the time mimi mambo ya kushika pesa niliachanga kuchukua, niliachanga kushika pesa at times. Najaribu tu kutumia wale ambao tuko nao kwa sababu ya I'm ever ever busy. It's only on a few cases unaweza nituma I deliver, but all the time I'm ever ever busy. So if you can send me money, utakuta kwamba it can take me time actually kufikia hiyo familia, kwa sababu all the days mimi niko njiani, niko mbioni. Kuna kazi zingine huwa nafanya wakati nimepatiwa kazi covering maybe funeral, life coverage and weddings, birthday and other things ambazo pia zinanipa sapuni. So at the times mtu anauliza kwamba where do you get your money from, Onyamo? Napatanga ile kazi yangu ambayo nafanya kidogo, that's what supports me, na pia napata fuel at times, napata kuona wapendwa wetu. So pia wacha niombe kazi hapo. Ukiwa na kazi pia niitie bwana, mi nitakula vipi? So tuko na Nancy hapa, usishangae kwamba Nancy tena ametokea wapi. Nancy tumetembea naye, there is another person tulikuwa tumeenda kuona, tukamwambia since we have gone to that place, accompany us. I think hapa ni mbali sana na kwa Nancy, so far, lakini ni karibu kutokana na mimi mahali natoka. As is we don't have the phone we can, ambayo itakuwa dependable for the family maybe kupigiwa. I think again we wanna use Nancy's number atusaidie mahala ambapo labda najua tunaamini kwamba unaweza guzwa in any way, mambo haya yote yanatendeka kwa imani. So let me give you the Nancy's number again so that if you have anything you want to maybe to contribute to the family, labda beddings, labda kubadilisha ile nyumba paa, ama anything you can wish to kununua nguo. So I think Nancy can help us on that. Nancy, patia namba ya simu.
0724 552 655.
So 724 552 655. So 7
24552655.
Okay. Nancy, I've trusted her in so many cases. She has delivered. Si msichana mbaya. She is a very nice lady and she can help us on that. Mara ambapo tunaona kwamba tumepungukiwa na Mwamogusii TV hatuwezi tukafika, she's here to help us na she's doing that work for free. And I can tell you kwamba hii kazi ya kujitolea ina malipo yake. Since I met her and now I think she can witness through what she's doing every day kusaidia watu pale na pale. Pia Mungu amemsaidia kwa njia zake. So don't ever think kwamba hii kazi ambayo ukifanya inakuanga tu bure hivyo. Mungu naye halali, anaweza kubariki kwa njia yoyote ile. So hataki kupatia afya, watoto wako wako sawa, mnakula vizuri, napata rent. Pia don't expect kwamba Mungu ashuke tu hivi malaika na akufanyie kitu because you're helping people here and there. God can place in all ways. Hata kupata afya peke yake, it is very very important. So you can use that number if you want to reach this family for anything. I think Nancy can deliver and I have no doubt. So for now, acha tukuachie, Mungu aweze kubariki, akuonekanie, na tukipata time maybe to be here to witness what God has done, bas tutakuja na utatuona. May the Lord bless you. Tuonane wakati mwingine. Mama kwa sasa hivi I think ako na watoto wadogo, ako na shughuli hapa na pale, ana labda kwenda kibarua. Mami, uko wapi? Kuja. Ulisema ile namba haiko na tutafanyaje? Hebu toka. Mupate mpesa ka? Mpesa niranga?
Mpesa magencha.
Magenche. Uuwi. Magenche ng'ang'e. Sawa. Enamba yao nonyenyorete?
Namba yaya tindanyebwatera mbwango nagorete.
I don't know what I can do. I just wanted to give them something. Through M-Pesa. Oh. Papa? Haya, acha tumuone huyo ndugu. Nobwate esimi? Aye naki more ne familia? Tena. Mwameri. Nokora egasi. Oh, that's fine. Oh. Nobwate esimi yao nebwate M-Pesa? Nobwate chibesa ime? Sawa, so M-Pesa ng'ai ere around?
Egotoka Nyangita, ende Magenche.
Eh. Noike? In case.
Nabo ngoika.
Transport nirenga?
Togotumia transport.
Amagoro? That's fine. Sawa, tengobekere 1500 alafu in case nabo wasangi nabo korusia emiese because of the transport wabateba ng'a na amagoro then the rest nabo koba watachisort. Simami mtajipanga. Utaona ni nini hakuna, kama ni mafuta, kama ni sabuni, nini nini, naona nguo zote kila mahali ni chafu, then mtaona vile mtaweza kufanya. Sawa sawa. So utamdai ile ngoko mdai. Ile ngoko mdai. Sasa wapenzi watazamaji, kwa sababu ya mapungufu kidogo, we can leave something small for this family around 1400 I think itawapost kidogo. Ukiangalia mahali kote nguo ni chafu, mpaka hiyo mfuko wa mtoto kubebea vitabu I think yako kagunia kakiosho kutaka safi. So there is those families ambao wanaishi wakimngoja Mungu and I think this is one of the family. If you are there and you wish to stand with this family or to tap the blessings in any way, then I think I've given you the number of that lady. You can confirm. Hata huyu naisoma, nasoma ya huyu, you can also take this number, then you can confirm if what you have contributed it is accounted for. So give me your number. 07
696
696
393
393 62.
62.
So 7 696 39 3 62.
3
Okay, huyu pia ni jirani hapa. So take these two numbers. I know kuna vile maybe you may use them ili kuweza kufikia hii familia, itakuwa vizuri. Maybe you can call this guy alete simu hapa waongee na familia hii yote, itakuwa sawa. So okay. Joel, jina lake ni Joel Moriango. Joel Moriango. Wacha tumalizie hapa mpenzi mtazamaji, majaliwa wake Mwenyezi Mungu tutaweza kuonana tena Mungu wetu akikubali.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.